We are God's Love Church, sio eh? Sisi ni kanisa la nani? La pendo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta Mungu ajulikane pamoja na Kristo Yesu mwana wake. Yaani maono ya kanisa la God's Love, sawa? Katika kuokoa nafsi kupitia neema ya Mungu iokoayo ulimwenguni kote, kuharibu kazi zote za ibilisi zinazozunguka maisha ya mwanadamu na kurejesha imani za watu kwa Mungu wa mbinguni. Kurejesha imani za watu kwa Mungu. Ehe. Lakini pia unaona hapa maadili yetu makuu kama kanisa watu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumika katika roho ya kuwaona wengine ni bora. Yesu kwanza. Yaani katika maisha yetu Yesu kabla ya biashara, kabla ya mume wako, kabla ya mke wako, kabla ya watoto wako, Yesu. Ehe, ukifanya hivyo utakuwa unatimiza maadili ya huduma hii. Lakini pia katika roho ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Urafiki na kujali na kujali. Bwana Yesu asifiwe. Familia na jamii ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na baba yetu hapa Jumapili iliyopita, sio? Baada ya neno la unabii kuja kwake tulitoa kwa kadiri tulivyojaliwa, si ndio? Na kuna mtu aliahidi make baba baada ya roho ya unabii kuna alisema kuna mtoto wake amerudishwa wapi? Shule. Muumini mwingine akasema mimi nitatoa 500,000 ili mtoto wake arudi wapi? Shule. Maana ada yule mtoto ilikuwa 1,000,000, si ndio? So muumini mwenza akasema mimi nitatoa 500,000 ili mtoto arudi shule. Hata hivi ningeweza kumuita tu nikampa. Lakini kwa sababu ilitangazwa hapa, sio? Ya kwamba jamani mimi natoa 500,000 ili mtoto arudi shule, ndio maana nimemrudisha hapa hapa neno lilipotokea na nimkabidhi hapa hapa. Fanya hivi kama show. Bwana Yesu asifiwe kujionyesha. Tunafanya hivi ili wengine wanaotazama hata ambao hawapo waige kufanya haya yanayofanywa na nani? Na Yesu Kristo. Yanayofanywa na nani? Jamani, haya sio matendo yetu, ni Yesu Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine asingekugusa ungeweza kumsaidia Jumapili iliyopita. Ni Yesu, ni nani? Asema mimi jamani ni wa upande mwingine, mimi ni Muislamu, lakini kwa hili ambalo Yesu amenitendea nampa maisha yangu yote Yesu. Unakumbuka eh? Alisema hivyo. Haleluya. So 500,000 zile zimekuja, na kwa sababu zimekuja naomba nimkabidhi. Baba, hizi ni 500,000. Mungu akubariki sana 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 sana. Karibu. Unawaambiaje kanisa labda kama kuna neno la kusema lolote la shukrani whatever? Karibu sana. Mic hiyo hapo.
Mimi naona ni kama miujiza upande wangu, kwa sababu mambo haya yanayotendeka sikuyatarajia kama yatanifika, lakini nguvu za Mungu na Bwana Yesu wamenitendea vitu vizito sana.
Amen, amen, amen.
Nasema naviweka ndani ya roho, na kiongozi wetu naye pia namuombea naye kwa Mungu, japokuwa yeye anaomba zaidi kuliko sisi, lakini ni binadamu mwenzetu na amenionea huruma pia, akasimama upande wangu. Naombea pia waumini wenzangu, ndugu zangu, jamaa zangu. Mimi bado naumwa hapa nilipo, sio kwamba nimepona. Nimefanyiwa mbaya mbaya sana mpaka sasa, lakini katika hii wiki hii madhara yameanza kuonekana. Mtu mmoja amenipigia simu akanambia, kwani kuna nini unafanya? Nikamwambia hata wala hakuna hata kitu nafanya mimi. Basi nikamwambia yule ndugu yangu yule pale, yule ni ndugu yangu ndo amenileta.
Ndio amekuleta hapo.
Alafu niliota ndoto moja hivi. Shimo moja limechimbwa refu nzuri. Alafu lina ngazi. Nikajikuta niko kule chini kwenye ile ngazi chini kabisa, lina ngazi za kupanda.
Huko unapanda unatoka. Huko unatoka.
Nikasema nitamuuliza pastor anieleze.
Imeisha hiyo, ndo unatoka sasa huko kwenye shimo ulikotupiwa.